Sasa tunaanzia wanapoishia wengine. Hawa ni Jamhuri wanakuambia tunaanzia pale walipoishia wengine. Wao wameandika habari kubwa, wameandika CHADEMA sikio la kufa. CHADEMA ni sikio la kufa, ni kwa kuwapuuza ombi la Mbowe, ni kwa kupuuzwa kwa ombi la Mbowe la kuundwa kwa kamati ya maridhiano. Lakini makundi ya viongozi wanachama waandamizi wadai chuki itaua chama. Lakini wadau wajiuliza iwapo CHAUMA itaweza kuhimili vishindo. Ni habari hiyo katika ukurasa wa pili, unaambiwa CHADEMA ni sikio la kufa. Tafrani tuhuma za ushirikina, mtoto aliyepotea siku 8 aibuka na kuwataja watesi wake. Lakini wananchi wacharuka wawafukuza kijijini, mmoja aomba radhi asamehewe. Huyu ni tafrani ambayo imetokea kwamba mtoto aliyepotea siku 8 ameibuka sasa na kuwataja watesi wake, lakini sasa wanakijiji wakaona hii haifai, wacharuka na wakawafukuza katika kijiji hicho. Ni habari katika ukurasa wa 3 ukitaka kusoma undani wa taarifa hiyo. UDART tuvumilieni kwa muda. Mabasi ya mwendo kasi, UDART tunakwambia tuvumilieni kwa muda. Tuwavumilie kwa sababu gani? Undani unaweza kuisoma katika ukurasa wa 5. Hali ya Kitima bado, Bagonza atishwa. Na tutamatishe na habari katika ukurasa wa 7. CHADEMA mnaanza kulipa gharama ya kutoambirika. CHADEMA mnaanza kulipa gharama ya kutoambirika. Naam, Jamhuri tunaanza walipoishia wengine, ndio tunatamatisha kurasa za magazeti kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule X, Facebook na Instagram, lakini pia YouTube, jina ni Media Wire Express. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu ya www.mediawireexpress.co.tz. Kwa niaba ya timu nzima ya Media Wire Express, mimi ni Joseph Mwana wa Isangura. Asante Hassan Omar Magurumari, cameraman. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.